Maombi ambayo yaliingia kwenye mfumo yalikuwa ni 16,091. Maombi ambayo tuliyaidhinisha kwenye mfumo yalikuwa ni 15,591, na maombi ambayo hayakuidhinishwa yalikuwa ni 43. Kati ya hayo leseni ambazo zimetolewa ni 12,209. Kwa hiyo kwa idadi hiyo kuna watu ama wafanyabiashara 3,310 ambao kimsingi wanapaswa au hawajalipa leseni, lakini pamoja na ushuru wa huduma. Kulingana na bajeti yetu ni kwamba ni karibia bilioni 5 ambazo takiwa tukusanye kwenye vyanzo hivi ambavyo viko mbalimbali. Ndio maana unaona nimetaja kule kwenye masoko tuna vyumba karibia 887 vya wapangaji ambao wanafanya biashara humo, wanatakiwa kutulipa kodi zetu. Lakini pia ukiwa na chumba pale sokoni unatakiwa kuna leseni ya biashara, unatakiwa ulipe. Lakini pia kwa mujibu mabadiliko yale ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa yaliyofanyika mwaka 2000, sheria namba 15 ya mwaka 2012, tulifanya mabadiliko pia kwamba ushuru wa huduma badala ya kulipwa na corporate entity peke yake, pia mfanyabiashara yeyote ambaye ana leseni ya biashara naye anapaswa kulipa. Sasa kuna hao ambao tunalipa kwa kutumia taarifa zao za marejesho za TRA, turnovers TRA. Lakini kuna hao wafanyabiashara wadogo ndogo ambao hawana makisio ya TRA. Hawa ndio wao tuna milioni 36, milioni 72 na 101,800. Sasa sisi tuko wazi mpaka Jumapili kuwasubiri wao waje kulipa mapato ambao huwa ni shilingi 36,000, 72,000 na 101,800. Lakini pia kuna wafanyabiashara 685 wao tayari hadi control number wanazo mkononi, lakini hawajalipa. Wasisubiri, aidha tuwapeleke mahakamani ama tuwafungie maduka, kwa sababu dhamira ya serikali ilikuwa ni kuwatii sheria bila shuruti. Tumeshatumia njia za kistaarabu, tunafika mwisho wa mwaka hatujafikia malengo, bado kuna watu wanadaiwa fedha nyingi hawajalipa. Lakini pia nitoe wito kwamba kodi zote, ushuru wote na ada zinalipwa kwenye mifumo ya kielektroniki. Waepuke kulipa mikononi, hatutakubali. Ukilipa si umempa mtu akulipie, hatutakubali na hatutatambua malipo hayo. Kuepuka usumbufu, control number zipo, njoo ofisini tutakupa. Lakini kuna wenzetu wana zile posi mashine za kutolea risiti za kielektroniki, hao tu ndio wanaruhusiwa kukusanya mapato hayo. Nitoe wito pia, tumeweka mifumo ya kielektroniki katika stendi ya Nyegezi, mageti ya elektroniki, lakini naona ile geti linagongwa sana saa hizi. Kwa hiyo yeyote atakayegonga atatengeneza geti na faini ni shilingi milioni 1.